Haya, mtazamaji, bado unaendelea kutazama, hii ni The Morning Power Show asubuhi ya leo, na sisi bado tuko na wewe vyema kabisa hapa, na tumerejea sasa, tupo kwenye Kigoda, na kwenye Kigoda unafahamu huwa ni mahususi kwa ajili ya kuketi na kuzungumza masuala mbalimbali. Na leo katika Kigoda chetu tupo na Damas Kambadu, huyu ni mkurugenzi kutoka shirika la Great Lakes Development and Relief Services, ama unaweza ukaita kwa kifupi GLADAS. Na hapo anajishughulisha na masuala ya maendeleo na huduma za jamii, sana sana kutazama jamii iliyo pembezoni na pamoja na kuwainua wanawake pia. Tukisema jamii iliyo pembezoni, pengine atatufahamisha yeye ni kwa maana ipi zaidi. Karibu sana Bwana Damas.
Asante sana, shukuru.
Habari za asubuhi?
Nzuri, habari za kazi?
Njema sana.
Uko tayari kuhesabiwa?
Niko tayari kabisa. Bila shaka wewe pia uko tayari kuhesabiwa.
Eh, ndio, niko tayari, nasubiria tarehe ambayo ni kesho kwa hamu sana.
Kubwa zaidi tunafahamu sasa hivi habari ya mjini ni sensa.
Ndio.
Ndo habari ya mjini. Ukizungumza kwamba habari ya mjini nini, watakwambia sensa.
Lazima sensa, kila mtu anajua hii.
Yes, kutoka GLADAS, shirika ambalo linahusika na masuala ya maendeleo na huduma za jamii. Nyinyi kwanza labda tuanze kwa kufahamu zaidi, mna huduma za jamii zipi hasa pamoja na hizo ambazo umesema zinagusa watu ambao wako pembezoni?
Sana sana kwa sasa hivi tulikuwa na programu ambazo tunahusika sana na wasichana ambao wamekatisha masomo yao kutokana na adha mbalimbali wanazopata, hasa ujauzito na kupata mimba za utotoni, na vile vile wamekatisha masomo kutokana vile vile na labda kipato ndani ya familia kwa ajili ya kulipa ada na mahitaji mengine kwa ajili mtoto aweze kuendelea na shule. Kwa hiyo tumekuwa tukijishughulisha hivyo kuwawezesha, kwa kuwasaidia, kuwapa elimu ya ujasiriamali kama elimu, kwa sababu kuna wengine wanachanganya ujasiriamali na kufanya kazi za kuzalisha bidhaa. Kwa hiyo tunawapa elimu ya ujasiriamali kama elimu ya ujasiriamali, na vile vile tunawafundisha kutengeneza bidhaa ili waweze kutumia elimu ya ujasiriamali kuweza kupata faida na kujiongezea kipato katika kaya zao, na vile vile kuwasaidia wale watoto ambao wamezaliwa katika umri huo mdogo.
Mmekuwa mkiwafikia kwa mtindo gani?
Tunashirikiana na serikali za mitaa. Kwa kawaida mara nyingi hizi ni shughuli za kijamii, kwa hiyo lazima upite katika shughuli za kijamii kupitia maafisa maendeleo pamoja na wananchi kwa ujumla kule vijijini au kule mitaani wanawajua. Kwa hiyo tunapata listi, tunawapa mafunzo haya bure kabisa ili waweze kupata hiyo elimu.
Sawa.
Na inafanyika kwa mkoa wa Dodoma peke yake ama na mikoa mingine?
Tumeanza siku nyingi, tumeshafanya Dar es Salaam, tumefanya kwa wanafunzi wengi sana tangu mwaka 2010 tukiwa tumefanya kazi hizo. Mpaka sasa hivi tuna zaidi ya wanafunzi waliohitimu katika mikono yetu ni zaidi ya 2000 na kitu. Na tumekuwa tukifanya tracing kuwafuatilia katika hali zao, sababu wanapokuja pale huwa tunawarekodi na wanajaza fomu, kwa hiyo tunafanya tracing kwamba wanafanikiwa namna gani. Kuna wakati tulikuwa na ufadhili, tulikuwa tumepata ubia na mashirika ya Kikorea, shirika la Korea Kusini ilikuwa inaitwa Jibuni Worldwide, pamoja baadaye tukafuatia na UHIC, ni shirika la Korea vile vile Kusini. Kwa hiyo hawa tulikuwa tunawasaidia kwa kuwapa hiyo elimu na vile vile kuwasaidia kuwapa labda vitendea kazi baada ya mafunzo haya kutengeneza sabuni, batiki, mafuta ya kujipaka, mishumaa na bidhaa mbalimbali, na kuwasaidia kupeleka kwenye masoko.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na wakati fulani tulifanikiwa hata kupeleka bidhaa hizi Korea Kusini.
Katika kufuatilia mmeonaje?
Assessment yetu inajulisha kwamba kama asilimia 45 wamejikwamua, wengine wamepata nyumba zao, wengine wameendelea na biashara na wako vizuri, lakini wengine kwa sababu ya kipato vile vile, unajua lazima upate fedha kununulia mtaji, kuongeza mtaji. Kwa hiyo umekuwa na shida kidogo.
Sawa, hilo tumelichombeza tu kidogo.
Lakini tukisalia hapo, mimi nataka kufahamu pia katika mkoa wa Dodoma mmefanikiwa kwa kiasi gani na matokeo pia mnayaona vipi?
Kwa mkoa wa Dodoma tulipofika tumekuja hapa mwaka 2021, tuseme ndio tumeanza rasmi. Tumeanza na wilaya naamini na kata ya Miyuji, eneo la Mpama, mtaa Mpama pale. Tumetrain wanafunzi kama 60. Tulisajili 100, lakini baada ya drop out na hali ya kifamilia nadhani wameshindwa kuendelea na training zetu, lakini 60 tumefanya, wameshahitimu kutengeneza batiki na sabuni. Tunajaribu kuwatafutia sasa mtaji ambao wanaweza kununua bidhaa na kuanza kuziuza.
Lakini sabuni kwa mfano za maji ambayo ni marketable, na sisi tunawasaidia kwa sababu sisi tuna barcode ya kutengeneza hizo sabuni, yani ni standard ambayo unaweza kupeleka kwenye supermarkets, na tunawapeleka kwenye maonyesho ya siku ya wanawake duniani mwaka 2021 hapo Nyerere Square.
Ni katika eneo ambalo umelitaja, je, mna mipango pia ya kufikia katika maeneo mengine? Tunafahamu kwamba Dodoma ni kubwa.
Ni kweli mpaka sasa hivi tumeshajitanua, tunaendelea kujitanua, tuko ofisi yetu tumehamishia vile vile, tuna ofisi hapo kiwanja cha ndege karibu na area, hapo area C karibu na Rose Garden pale tunajaribu kuanza kujitanua. Tumepata kibali hivi karibuni tu kutoka kwa mkurugenzi ili tuweze kutambulika katika kila kata. Unajua taratibu ni kwamba lazima ujitambulishe, upate utambulisho kutoka kwa mkurugenzi ili uweze kufanya kwenye kata nyingine.
Ndio.
Na kata ya Mnadani vile vile tumeshajitambulisha. Kwa hiyo plani yetu ni kwamba tutaendelea na hiyo program.
Kwa pembezoni itakuwaje hivi?
Pembezoni. Hao
Kama inavyojieleza kwamba kwa pembezoni.
wenyewe ndio wako pembezoni hawa. Ndio lugha
Mimi nikajua pembezoni inahusisha wilayani, yes, vijijini.
Kwa maana ya wilaya labda za Kongwa, Kondoa.
ni aina ya pili ya neno pembezoni. Sisi ndio wale tafsiri. Ni aina ya pili ya upembezoni geographically, hata geography. Kwa hiyo geography tumeshaanza kusogea mbele zaidi. Tuna program vile vile kule Mahoma Makulu kule juu karibu na Mtumba kule. Vile vile tumeanza na program nyingine Asanje, ni wilaya Bahi.
Asanje ni Bahi hiyo.
Wilaya Bahi. Na vile vile tumeshaandika barua za kwenda wilaya Chamwino kwa mkurugenzi tuweze kupata kibali pamoja na Bahi, kwa sababu tuna program ambayo vile vile ita involve lishe, ambapo tunataka kupanda miti ya matunda ya lishe. Baada ya kupanda miti ya kawaida, sisi vile vile tunadili na mazingira. Kwa hiyo tumeona kwamba tukazie vile vile kupanda miti ya kivuli pamoja itakayotupatia faida zaidi, miti ya matunda kwa ajili ya kuboresha lishe siku za mbele.
Sawa. Na tutakuja kuyazungumza haya vizuri zaidi tukipata nafasi wakati mwingine. Kwenye sasa hivi mwanzo nilisema tu habari kubwa zaidi, habari ya mjini ni sensa.
Sensa bana.
Kwenye sensa mnyinyi mmefanya nini sasa katika kwa tunajua kwamba swala hili linahitaji uhamasishaji, si tu serikali au tu si wadau ambao wanahusika na masuala ya sensa ya moja kwa moja, lakini hii pia ni wadau ambao mnapaswa kushiriki kikamilifu katika uhamasishaji huu. Mmefanya nini kwenye hili?
Ni kweli kabisa. Sisi kwanza kama GLADAS ni wanachama wa NaCONGO. NaCONGO ni national, ni baraza la NGOs kitaifa. Lakini vile vile na ngazi ya taifa, alafu mkoa, alafu na wilaya. Kwa hiyo sisi ni wanachama kwenye ngazi ya mkoa na tumeshafanya semina pamoja na viongozi wetu wa NaCONGO. Na sisi kama GLADAS tumechukua initiative, tumehamasisha shule ya Mama Makulu. Kupitia bahati nzuri tukaenda pale tukakuta walimu pamoja na wanafunzi wako ambao wanasoma sasa hivi, lakini tukatumia njia rahisi zaidi kwa sababu wale tukawapa vipeperushi kama hivi kama hivi hapa pamoja na kitabu cha kuhamasishia wamepelekea watu. Na vile vile pale ofisini kwetu tumeshatawanya hivi vipeperushi kwa watu wetu karibu eneo la kiwanja cha ndege, pale kata kiwanja cha ndege hapo pamoja na sehemu zingine. Na vile vile tumeendelea kwenye vijio vya kahawa. Sisi kama wazee saa zingine tunapita kule, basi tunahamasisha na tunawaambia jinsi ya kwa nini tujisajili, kwa nini tufanye sensa, kwa nini tu maendeleo gani tutapata, kitu gani tutapata.
Mwitikio ukoje kwenye jamii kwa hiki ambacho nyinyi mmekifanya?
Ni kizuri sana. Ni kizuri sana. Wanafurahi kwa sababu wanaanza kuelewa kwamba kumbe tunawapa mifano mbalimbali. Ni kama vile unapotaka kupika chakula nyumbani, lazima uwe na idadi ya watu na mahitaji yako yote. Kwa hiyo tunajaribu kutumia mifano rahisi ili waweze kuelewa. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa, mkubwa, na inavyoelekea kwamba sisi tukifanya assessment ni karibu 90% watu wote tunaokutana nao wanaelewa habari hii.
Na matarajio yenu sasa ni yapi?
Matarajio yetu ni kwamba watajitokeza watu wengi wengi sana bila shaka, na takwimu zitakuwa sahihi, kwa sababu hata kwa sisi kama NGO tunapokuwa na takwimu sahihi zinazojitosheleza tunaweza tukafanya planning yetu vizuri zaidi kwa kushirikiana na serikali.
Unaona hizi takwimu kwa namna gani zitakwenda kuwasaidia nyinyi watu wa NGOs katika utekelezaji wa miradi yenu mbalimbali?
Unapoandika mradi lazima uwe na takwimu sahihi. Kwa kama sasa hivi kwa kuwa takwimu zimekuwa za miaka 10 iliyopita, Hata ukifanya quotation au ukifanya nukuu ya hiyo taarifa, unaweza ukaenda kwa idara husika zingine labda au ni TAMISEMI au ni shuleni. Wewe labda ulikuwa na madarasa matano siku tangu mlipofanya sensa ya mwisho. Leo hii madarasa yameongezeka. Sasa taarifa zile zitakuwa zimehuishwa, zitakuwa bora zaidi.
Lakini katika maeneo ambayo mmepita, changamoto kubwa hasa ambayo pengine nyie mmeiona ni nini?
Kwenye hii sensa kuhamasisha.
Yes, kwenye kuhamasisha sensa.
Okay. Changamoto kubwa inayojitokeza ni kwamba watu wengi walikuwa hawana uelewa vizuri. Walikuwa hawana uelewa kwamba hii sensa ina faida gani. Walikuwa sababu walikuwa wameona hata sensa hata mwaka 2012 ilifanyika, lakini nini? Yaani walikuwa kama vile hawakushirikishwa vizuri. Mfumo uliokuwepo wakati ule haukuwa mzuri sana. Ukumbuke hii sensa mwaka huu ni rejeleo la Umoja wa Mataifa, ambapo tangu 2015 mpaka 24 nchi zote ambazo ni wanachama lazima wafanye sensa hii. Kwa hiyo wameleta vishikwambi, siku hizi wanaita kuna vishikwambi.
Shikwambi.
Tulikuwa hatuvijui, lakini sasa vimeletwa vile. Kwa hiyo taarifa sasa zitakwenda kwa ndani zaidi. Sensa za siku za nyuma ilikuwa inafanyika watu wangapi basi, lakini sasa hivi kuna nyumba zinaingizwa humo ndani, kuna shule ngapi, kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo taarifa sasa hivi zitakazotoka ni kwamba zimenenepa, unajitosheleza.
Zina nyama.
Zina nyama.
Naamini pia 2012 ulihesabiwa, si ndio?
Nimeanza tangu ya kwanza kabisa, sasa tangu ya kwanza mimi
Tangu ya kwanza, lakini pia ya 2012 ulishiriki.
Hii ni sensa ya sita, ya sita
ya sita itakayofanyika ni ya sita.
Ya sita, yes.
itakayofanyika.
Yes. Sasa
Kwa hiyo katika sensa zote tano zilizopita wewe umehesabiwa.
Nilikuwepo.
ulikuwepo. Mimi nataka nipate utofauti wa sensa ambazo umehesabiwa, sensa sita ambazo zimepita, na hadi sasa pia wakati tunaongea masaa machache tu yamesalia kuelekea katika zoezi la sensa 2022.
Lakini Ndio.
Utofauti wako unauonaje?
Utofauti ni mkubwa sana. Nadhani nimeanza kuelewa ya 2012. Baada ya nimeanza kuwa mtu mzima zaidi. Lakini siku za kule nyuma wanasema tu ni sensa, ilikuwa ni kuandikwa tu jina.
Ulikuwa unasema unaenda tu unaandikwa basi.
Baba wanakuja nyumbani hodi na karatasi zao, tunafanya sensa.
Kina Ngoswe hao.
Sasa sensa ni nini? Hatujui, hatukupewa elimu tuseme. Uelewa ulikuwa ni mdogo. Watu walikuwa wanajua tu sensa, na wakisikia na wanakuja kwa hesabu basi watu wanakimbiza wengine ng'ombe nyumbani, kwa wanajua ng'ombe wetu kuliko hesabiwa nyumbani, watakamata watoto wengine wanafichwa, na kulikuwa yani ilikuwa ni tofauti.
Tunahesabiwa.
Nadhani ndio labda kilichopelekea hata Umoja wa Mataifa waweka mfumo huu ambao tunautumia kwa sasa, kwa sababu taarifa zilikuwa hazitoshelezi, ilikuwa hata makadirio ya mipango ya maendeleo inakuwa ni ngumu, sababu tulikuwa ni kukadiria. Lakini sasa hivi naona kidogo ina uzito fulani, itakuwa na uzito, inajitosheleza kwa kweli.
Okay.
Labda baadaye nadhani kama nitakuwepo tena siku hizo tutapima
Utaona utofauti mwingine.
utofauti wake, lakini naona kwa kweli katika sasa hivi ilivyoandaliwa hivi vitu vipeperushi kama hivi, kwa mfano hapa unaweza kukuta kwamba umuhimu wa sensa ya watu na makazi 2022 inaeleza wazi kitakachofanyika nini. Tuna mipango ya maendeleo, kwa mfano Mkukuta, mpango wa kuuza na kupunguza umaskini. Vile vile kule Zanzibar na Mkuza. Kwa hiyo hivi inasaidia, taarifa zitakazotoka hapa za mwaka huu zitasaidia kupima kwamba je, mipango ya maendeleo ilikuwa imepangwa imefanikiwa kiasi gani au wapi paboreshwe kutokana na majarida kama haya na mwongozo uliotolewa.
Okay. Haya ni mambo mazuri, na kwa bahati nzuri umetupa tofauti. Inawezekana Mindi wewe ulihesabiwa 2012.
12 ilikuwepo.
Nilikuwepo wakati huo pia nilikuwa niko shuleni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilihesabiwa.
Ulihesabiwa ukiwa shule au ulihesabiwa kupitia taarifa za
Si nyumbani.
Nyumbani wanataja
nyumbani?
Nyumbani wakati kipindi hicho hakukuwa na mapumziko. Kama nakumbuka pia.
Kwa hiyo walikuwa wanataja tu bana, mimi
mimi na watoto.
Yaani wanafika pale, yes, wazazi wanaelezea tuna watoto 1 2 3
na watoto kadhaa.
Sawa.
wako hivi hivi, yes, iko hivyo.
Basi.
Maana nakumbuka pia nilikuwa nimeenda shuleni. Kitu kama hicho.
Yeah. Ila ukumbuke vizuri. Inawezekana ulikuwa mdogo sana labda.
Hapana, niko mkubwa bwana, sio mdogo.
Mkubwa.
Bwana.
Sawa, mzee bana, sisi tunakushukuru kwa kuja hapa na tunatamani sana tuje tuzungumze wakati mwingine kuhusiana na masuala zaidi hasa ambayo mnayafanya kwenye eneo la mazingira, masuala haya ya kuwainua wanawake. Tukipata nafasi tutakuja tuyazungumze vizuri kwa uzuri mkubwa na kwa upana zaidi kuona namna gani nyinyi mnafanya na tunaona matokeo gani kwenye hiki ambacho mmekuwa mkikifanya.
Ndio.
Labda cha kumalizia zaidi ni nini ambacho tunawapa ujumbe watazamaji ambao wanatufuatilia kwa sasa?
Jamani, twende tukahesabiwe. Kuna umuhimu mkubwa sana. Kama una nafasi labda kidogo nisome hapa tu kwa dakika chache.
Kwa dakika chache hiyo.
Umuhimu wa sensa ya watu na makazi 2022. Lengo kuu la kufanya sensa ya watu na makazi ni kupata takwimu za msingi za watu na hali ya makazi ambazo zitasaidia kutunga sera, kupanga na kufuatilia mipango ya maendeleo ya kimkakati inayolenga kukuza ustawi wa nchi na watu wake. Pili, matokeo ya sensa 2022 yatasaidia serikali na wadau wengine kufuatilia na kutathmini malengo yaliyofikiwa katika kutekeleza mpango wa maendeleo iliyokusudiwa kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Kwa mfano, matokeo ya sensa ya 2022 yatasaidia kutathmini utekelezaji wa mpango wa pili wa taifa wa maendeleo 2015, 16, 17 hadi 2021. Mpango wa pili wa kukuza uchumi Zanzibar, MKUZA namba 2, kupata takwimu za msingi kwa ajili ya kupima utekelezaji wa mpango wa taifa wa tatu wa taifa wa maendeleo 21 22 hadi 25 26, tathmini ya utekelezaji ya dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2025, dira ya maendeleo ya Zanzibar 2050. Hiyo ndio itakuwa matokeo ya hiyo sasa.
Kwa hapo ndo tunaona sasa umuhimu wa kuhakikisha kila mmoja anashiriki.
Usipohesabiwa na posho yako haipo, hata mama amesema.
Yaani kwa jinsi ambavyo pia amesoma, yaani inaashiria kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana, yes, wa kuhesabiwa.
Sana sana. Sawa, sisi tunakushukuru sana na tutakualika tena wakati mwingine karibia kwa ajili ya kuendelea kuzungumza masuala mengine.
Nashukuru sana, asanteni sana Dodoma TV.
Yeah, Chili Hamonga.
Nashukuru.
Tunamalizia Chili Hamonga.
Chilihamonga. Kumbe tuko pamoja.